Next government tena. Je, huyu bwana Natembeya atatii serikali toka mamlakani ama atagura Kenya? Maanake sasa ni kama naongea na mihemko na hisia kali kwamba hatambui hii uongozi wetu.
Nyinyi jiandae 2027 kupeleka kesi yenu mahakamani. The first time serikali itaenda mahakamani. Jiandae. Unaona bwana Spika, wacha tuongelee hii broad based government.
Kuna nini Ngeno? Kuna nini jamaa? Maswali mawili matatu tosha.
Natembeya. Natembeya anatudanganya hapa na chama chake nini? Naongea kuhusu chuki ya DCP ya Gachagua, utatoboa kweli?
Yangu yangu ni DAP.
Kama naongea kuhusu rais wake kule mbaya, hapo utatoboa?
Natembeya iko Ford Kenya ama ile ya mbolea?
Huyu mheshimiwa Dashi ni TAP Kenya, Democratic Action Party.
Chama yako ni gani? Ile ya mbolea? Ile ya mbolea, sawa sawa.
So bwana Spika ni hivi. Si ni mbolea, si ni mbolea ni rutuba. So bwana Spika ni sasa afanye utafiti. Hawa watu wawili walipokutana, serikali ilipokutana watu wa ODM. Niambie mara ngapi hapo umeona rais akileta hapa maendeleo? Maendeleo yote yanaenda wapi? Sasa nenda Nyanza. Sasa tu ukiona mtu kama chako ukisupport ile broad based government na hapa Mombasa hatujaona chochote. Si umepotea njia, si ninyi baadhi ya wale watu na kuunganisha kule bana. So sasa hii swali tumerefuka mheshimiwa. Na naomba wa Kenya tutumie akili yetu kuchagua wa viongozi. Nikikuja kwa hii ni ya pili bwana Speaker. Rigathi Gachagua, don't dare with him. Usijaribu kumweka ndani. Usione umbwa akitembea, hata kama ni umbwa koko, ukitaka kujua ni wanani mpige jiwe. Utaona mwenyewe. Na nyumba yenye iko na heshima, wakati kama Wakenya wamekaa, wewe msee hawezi piga mama makofi. Ngoja Wakenya watoke alafu mfanye mambo yetu. So mahali penye Rigathi Gachagua amefika, kama aliongea, simuite tuone kama anasaka bana evidence. Na wewe anasaka bana evidence ni kuokoa nchi yetu. Lakini sasa watu tumekuwa tu hole open hole, sijui ni wafananishe na nini? Hamtaki kuangalia ni which information, ukweli upo uko bali. Yeye amesema alifanya hivi. Si tumuite tuone kama atatueleza tuone kweli. Hata sio kachukulia rais hatua. Kwa usalama wa nchi sisi kama Wakenya. My Bwana Speaker, I rest my case.